Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuwa nanyi katika siku ya leo, na swala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu watazamaji, hakika mtu kujipima mwenyewe katika matendo ambayo ameyafanya ni muhimu sana, kwa sababu unaweza ukawa unafanya kazi, ikifika mwisho wa mwezi huna savings zozote, na ukifika katika mwaka huna jambo lolote ambalo umelipata katika biashara hiyo au kazi hiyo. Lazima ujihisabu nafsi yako na ujitathmini nafsi yako. Basi vile vile katika mwezi wa Ramadhani ni lazima mtu ajiangalie nafsi yake na kujitathmini matendo yake. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua nafsi yake, anajijua ulivyoingia katika mwezi wa Ramadhani mpaka ikamalizika. Je, unapojihesabu nafsi yako unajiona kuwa wewe umefanya jambo la maana lolote katika mwezi wa Ramadhani? Na ikiwa umefanya jambo lolote katika mwezi wa Ramadhani, ni faida gani ambayo utaona wewe umeweza kufaidika baada ya Ramadhani kumalizika? Ikiwa umeingia katika mwezi wa Ramadhani na ukatoka kama ilivyoingia, ujue una hasara, kwa sababu wewe hukufaidika na jambo lolote. Wa an laysa lilinsani illa ma saa, mwanadamu hana malipo ya jambo lolote ila kwa lile ambalo amelifanyia bidii mwenyewe. Ikiwa unatarajia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala na ilhali umelala na ilhali hukusoma Qur'an, basi wewe maisha yako katika mwezi wa Ramadhani na katika mwaka huu bila shaka hukufaidika jambo lolote. Na ikiwa wewe ni muflis katika mwezi wa Ramadhani, sijui utaweza kufaidika lini tena ikiwa hukuweza kufaidika katika mwezi wa Ramadhani. Basi jipime upande wa taa yako. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihesabu nafsi yako, itathmini wewe mwenyewe katika upande wa taa na kukurubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amalu salihati. Wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mko vipi? Uhusiano wako na msikiti uko vipi? Uhusiano wako na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala uko vipi? Uhusiano wako na swala za faradhi utaendelea au utamalizika? Vile vile saumu za sunna na swala za sunna. Ndugu mtazamaji, upande wa akhlaq, tabia, katika mwezi wa Ramadhani Waislamu walikuwa na tabia mzuri sana, tabia ya kutoa, tabia ya upendo na tabia ya kupendana na kusaidiana, tabia ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa nayo, aljawad, mkarimu. Tabia hii uliacha Ramadhani, na ni ya Ramadhani peke yake au utaendelea nayo? Hebu jitathmini, katika taa umepata nini? Katika tabia umepata nini? Na umetoka na nini? Ikiwa hata tabia Ramadhani haikukuweza kukubadilisha, ujue tathmini yako ni kuwa umefanya kazi mwezi mzima na umetoka bila ya mshahara. Vile vile tathmini uhusiano wako na mke wako na uhusiano wako na mume wako. Wewe ni uhusiano gani ulionayo katika mwezi wa Ramadhan? Mliishi vizuri na leo Ramadhani imemalizika, ule uhusiano na upendo na mahaba na kusikilizana na masikilizano na mawadda na sakina yaendelea, au baada ya Ramadhani uadui umeanza tena nyumbani?
Ushindani na ukali umeanza tena nyumbani, shaka imeanza tena nyumbani, kuchunguzana na kutoaminiana kumeanza tena nyumbani, kwa sababu Ramadhani imeingia, haikutuweza kutujenga kiimani. Jitathmini, jitathmini katika mwezi wa Ramadhani, zile sahani na vyakula na sinia, tende na sambusa na bajia zilizokuwa zikitembea katika majirani, huyu atapeleka sambusa, huyu ataleta kaimati, huyu ataleta samaki, yule atampelekea mwenzake nyama, pilao na biriani, chapati na kadha wa kadha. Zote zile baada ya mwezi wa Ramadhani, ikiwa zitakuwa ni zenye kusimama na kustop, Ramadhani yako itathmini, kwani ujirani si katika mwezi wa Ramadhani peke yake, hata baada ya mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani ulikuwa ni mwenye kumwomba mwenzako msamaha, tusameheane, Ramadhani imeingia. Haina maana Ramadhani itakapomalizika tuanze tena ugomvi. Ndugu mtazamaji, angalia uhusiano wako katika mwezi wa Ramadhani na jamii kwa ujumla. Watu walikaa chini wakala pamoja, wakafuturu pamoja, kila jambo Waislamu ni wamoja. Je, baada ya mwezi wa Ramadhani vipi hali yako na mujtamaa wako, jamii na mtaani pale? Kila mmoja anatamani ulale Ramadhani mzima na baada ya Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu utaiba simu zao, utaiba nguo zao, utaiba viatu vyao, utakuwa wewe ni chanzo cha balaa mtaani. Ramadhani, ihesabu vizuri hesabu yako. Ulikuwa umeacha kuiba, ulikuwa umeacha kunyang'anya, watu wakitembea mtaani hawakuogopi. Sasa hivi Ramadhani imemalizika, watu wana hofu na wewe. Jitathmini na ujiangalie. Ndugu mtazamaji, ikiwa wewe huna ulichokipata katika mwezi wa Ramadhani, sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faman wajada khairan falyahmadillah, yule atakayetoka baada ya kufanya ibada akapata kheri amshukuru Allah. Waman wajada ghaira dhalik, na yoyote ambaye atapata isiyokuwa ya kheri, fala yalumanna illa nafsahu, asimlaumu mtu yoyote ila alaumu nafsi yake. Kuna baadhi ya watu wanapofanya uasi na kugombana na watu na kuibia watu na kuwapiga watu na kuwanyang'anya watu na kuzini na kufanya kila maovu, anasema yeye ameyafanya yale kwa sababu ya qadar Mungu amemwandikia. Unajua kuiba haifai, unajua kutia watu kabari haifai, na kuibia simu zao na kuwavunjia watu majumba yao na kuibia watu nguo zao wakianika haifai na ni makosa. Kwa nini unamsingizia Mungu? Fala yalumanna illa nafsa. Huna qadar ulikuwa ukijua kwamba imekuamrisha madhambi, ni wewe mwenyewe, usimlaumu mtu. Jihesabu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu balil insanu ala nafsihi basira. Kila mmoja anajijua, ajitathmini baada ya mwezi wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.